Nataka tuongelee kuhusu attitude. Sijui ni nini, unafikiria nini ni attitude, ni kitu gani? Eh? Mtazamo. Ni mtazamo wa mtu au kitu, si ndio? Mtazamo wako kuhusiana na nini? Mtazamo kuhusiana na nini? Kuhusiana na wewe, uhusiano wako wewe na past yako, uhusiano wako wewe na present yako, uhusiano wako wewe na future yako. Ni mtazamo wako wewe unavyoona watu wanavyokuona, ni uhusiano wako wewe unavyowaona wale watu jinsi wanavyokuona, ni uhusiano wako wewe na mazingira unayoyaishi. Ni mtazamo wako, unaona kitu gani? Na mtazamo wako wewe unaweza kukusababisha ukaenda kwa haraka sana kufikia ndoto yako ama ukachelewa kufikia ndoto yako. Sawa? Unaweza ukachelewa kufikia ndoto yako ama ukawahi kufikia ndoto yako ama usifikie ndoto yako kabisa kwa sababu ya kuwa na mtazamo mbaya, kuwa na a bad attitude. Kiingereza inaitwa a bad attitude, stinky attitude, mtazamo mbaya kwamba kila mtu ananiona hivyo. Winston Churchill alisema kwamba attitude is a little thing that makes a big difference. Mtazamo ni kitu kidogo sana ambacho kinaleta tofauti kubwa sana. Kwenye picha hapo anaonekana nani? Paka, lakini yeye anajiona kama lion. Kuna watu ambao wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa, lakini kwa sababu ya wale watu walikuwa na wazingira walivyowakandamiza, imefikia mahali wao hawaoni ule uwezo wao. Wanaona kushindwa kwao, wanaona mapungufu yao, wanaona kutokuweza kwao. Kwa hiyo matokeo yake hawatafanya vitu vikubwa, sio kwa sababu hawawezi kufanya, lakini kwa sababu hawaoni kwamba wanaweza kufanya. Huwezi ukafanya kitu zaidi ya vile ambavyo unaona. Katika maisha utakwenda umbali ule unaoona. You will go as far as you can see. Kama unaona mpaka Kigoma, utaenda mpaka Kigoma. Na kuona sina maana kwa macho haya ya nyama, nina maana kwa macho ya ndani. Kama unaona biashara mpaka ya milioni 1, ndipo utakapofika. Kama unaona kampuni ya kuajiri mpaka watu watatu, ndipo utakapofika. Sasa hiyo sio kitu kibaya, as long as utakapofikia wale watu watatu, inua macho yako tena waone watano. Ukifikia watano, inua macho yako tena, usiendelee kukaa pale pale, usiendelee kuangalia wale wale, inua tena macho yako tena na tena na tena, kwa sababu umbali utakao kwenda unategemea na unaona mbali kiasi gani. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako utasababisha maandalizi yako. Kwa hiyo kama unaona mpaka Kigoma, utajiandaa kwa safari ya Kigoma. Lakini kama unaona mpaka Kingston, Jamaica, utajiandaa kwa safari ya kwenda Jamaica, ambayo ina maana tofauti na Kigoma. Utahitaji passport, utahitaji yellow fever, utahitaji kununua tiketi ya ndege, utahitaji visa, utahitaji kule unaenda kufikia kwa nani, unaenda kufanya nini, na kwa nini ulipe nauli yote ile kwenda mpaka kule. Kigoma unaweza kaenda, au kama mtazamo wako ni mpaka Kigogo, Kigogo unaweza kainuka tu jioni moja kaenda akasema nataka kuangalia tu maisha ya Kigogo hapa yakoje, unaenda. Utaenda as far as macho yako yanaona wapi. Nikwambie ukweli huo umenisaidia mimi kwenda mbali. Nimefika Marekani kwa mtazamo huo huo. Nimeishi Uingereza kwa mtazamo huo huo, kwa sababu niliiona Uingereza. Nikafanya maandalizi wakati hata sijui nitapenya penya wapi, lakini nilipenya nikafika. Nikaona ninaishi kwenye nyumba ya kununua, nikanunua nyumba. Nikaona ninakuwa na gari, nikanunua gari. Utaenda as far as unaweza kuona. Na kuona kwako kusitegemeane na kile ulichonacho sasa hivi. Kile ulichonacho sasa hivi kisikufunge kuona uwezo wako wa kufika pale unapotaka kwenda.
Inua tu macho yako useme hapana, nataka kufika hapa, nataka kuwa na kampuni ya milioni 10, nataka kuwa kwa ajili kile ambacho unakiona na una asilimia kubwa ya kufikiri kwamba hapa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nitafika. Utafika. Na ukifika pale, inua tena macho. Watu ambao ni wamefanikiwa, usidhani kwamba Bakhresa, Mengi, Mohamed, sijui na nani wengine, kwamba tangu siku ya kwanza waliona ile mahali walipo leo. Hapana, waliona mbele kidogo tu wakafika, ikawasaidia kuona mbele kidogo. Nikitaka kuona hapa nilipo, tuko hapa CVU, nikitaka kuona posta lazima nipande mpaka hapa juu, si ndio? Nikipanda juu ya bati au nikapanda juu mpaka kwenye mti, naweza kuona mpaka posta. Nikipanda juu zaidi naweza kuona mpaka Kigamboni, si ndio? Nikipanda juu zaidi naweza kuona mpaka mbali zaidi, I don't know what. Kwa hiyo the more unapanda ndivyo ukitoka kwenye biashara 100,000, sasa umeshainuka, unaweza kuona milioni 1. Ukapanda kwenye milioni 1, sasa unaweza kuona milioni 5. Panda milioni 5 unaona 10, unaendelea unakuwa unakuwa mpaka unafika. Kwa hiyo mtazamo wetu unatusababisha tuweze kuitikia kwa mtazamo wa hasi au wa chanya. Mtu ambaye haoni mbali hana sababu ya kujishughulisha, wala hana sababu ya kujituma, hana sababu ya kujifunza, hana sababu ya kufanya maandalizi, kwa sababu by the way haendi mbali. Kwa hiyo hangaike kwa ajili ya kitu gani? Lakini mtu anayeenda mbali anahangaika kwa sababu anajua ninahitaji maandalizi mengi, nahitaji maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mtazamo wako ni vile unavyojiona wewe, ni namna unavyojiona wewe unapoangalia maisha yako ya nyuma, unapoangalia maisha yako ya leo na unapoangalia maisha yako ya kesho, unaona kitu gani? Unaona nini? Unajiona wewe kama nani kwenye jamii ya Watanzania, kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye jamii ya wa Dar es Salaam, kwenye jamii ya Watanzania hapa duniani, kati ya watu ambao Mungu amewaruhusu wawe hai mpaka siku ya leo. Unapoangalia toka ulipotoka mpaka ulipofika leo, unaona kitu gani? Ukiwa una tabia ya kuona kwamba kila kitu kiko kimekaa vibaya, na maana kuna marekebisho yanahitajika kufanyika. Sasa leo tutaona ni kwamba ni vitu gani tunaweza kufanya ili vitusaidie tuone vizuri. Attitude pia tunaita ni kioo. Ni kioo ambacho kinatusaidia kuona, ni kama miwani. Kioo ni kama miwani, na ile miwani inasaidia mtu kuona mbali au kuona karibu, inategemeana na mtu alivyo. Lakini pia wanaita attitude ni preconceived notion, yani manake ni kuwa na majibu kabla kitu hakijafanyika. Mshawahi kumwambia mtu tufanye biashara ya kuku, anakuambia kuku wanakufa sana, si ndio? Tufanye biashara basi ya matikiti, matikiti hayanunuliki. Tufanye biashara ya nini? Tutafute basi chakula, tuuze chakula, watu hawalipi. Tukauze mitumba, kila mtu anauza mitumba. Huyu mtu tayari ana mtazamo, tayari ana attitude ya kwamba hiki kitu hakiwezekani, tayari ana majibu ambayo majibu yale sio necessarily ya kusawa. Sina maana unapotaka kufanya kitu uone tu upande mzuri, hapana. Utaona upande, utaona changamoto, utaona na opportunities, fursa, alafu utaangalia ni jinsi gani unaweza ukafanya kile kitu kwa kuzingatia zile changamoto na ukafanikiwa. Na mtazamo wetu mara nyingi, kama tuna mtazamo hasi ama mtazamo chanya, huwa inatokana na maisha tuliyoishi, kule tulikopitia. Hujawahi kumsikia mtu anasema kwamba wanaume wote ni malaya, si ndio? Mwingine anasema wanawake wote hawana akili, hawajui kufanya biashara. Mwingine anasema kwamba wanawake wote ni wavivu. Mwingine anasema kwamba wanaume wote wanapenda kazi kuliko familia au wanapenda pesa. Yaani hizi zote ni maisha fulani amepitia, ni mtazamo fulani amepitia, ukamsababisha avae miwani ya aina fulani ambayo inamsababisha Aone vitu sivyo kama vilivyo, lakini kama ambavyo yeye amepitia. Kwa hiyo anapoangalia wanawake okay, wanawake ni wengi. Anapomwangalia, let's say amemwona Amina, hamuoni Amina kama Amina, anamwona Amina kama alivyopitia wanawake wote, mama yake, shangazi, labda mke wake wa kwanza, girlfriend wa kwanza, wote. Sasa akimwangalia Amina anamuona nyuma ya wale wote kwamba wote ni wadanganyifu, wanawake wote ni wadanganyifu. Kwa hiyo hawezi kumuona Amina kama alivyo, anamuona Amina kwa kupitia wale wote waliopita hapa katikati. Amina ni mfano tu, biashara hivyo hivyo, ujasiriamali ni hivyo hivyo, elimu ni hivyo hivyo, siasa ni hivyo hivyo, kufanikiwa ni hivyo hivyo. Naambia, unajua ndoto yako inawezekana, unataka kufanya nini, inawezekana. Akwambia labda kwa wengine. Kwa nini? Kwa sababu haoni uhalisia wa leo, anaangalia leo kupitia layer, kupitia vitambaa vya kila kitu ambapo amepitia tangu alipoanza kuwa na akili timamu mpaka leo. Sasa kupitia vile ndio anaona leo, lakini anasahau kwamba kwa kufumba na kufumbua Mungu anaweza akabadilisha leo yako kulingana na wewe unavyoshirikiana na wewe. Kwa hiyo tunapopitia hali ngumu katika maisha, tunapopitia ugumu wa maisha, ule ugumu na changamoto za maisha zinaweza kusababisha tukalala zaidi kwenye kuona changamoto katika maisha kuliko kwenye kuona fursa za mafanikio. Ndio maana watu wanaofanikiwa wanatenda kufanikiwa zaidi na watu wanaoshindwa wana tendency ya kushindwa zaidi. Ukikuta mtu amefukuzwa kazi au amepoteza kazi au amepoteza mke au amepoteza mume, anatoka pale anaanza kuporomoka mpaka anakwenda kaburini. Sio kwa sababu amelaaniwa, hapana, ni kwa sababu aliruhusu event moja ikamgeuza mtazamo wake. Kwa hiyo akaanza kuona hasi, na ukianza kuwa na mtazamo hasi, wewe mwenyewe utaanza kujiandaa kupokea hasi na utaanza kufanya tabia za kuwa hasi. Kwa hiyo hata unapoenda kwenye interview unaenda tayari umeshashindwa. Hata unapofanya biashara haufanyi 100% kwa sababu ndani ya nafsi yako unaona vile ambavyo kuku walikufa mara ya kwanza. Kwa hiyo hauhangaiki sana, unasema naweza kahangaika na wakafa anyway. Kwa hiyo nitafanya tu, Mungu akipenda wataishi, asipopenda basi. Lakini Mungu anasema hapana, nimeweka kwenye mikono yako laana na nini na baraka. Siku moja profesa mmoja ambaye yeye alikuwa ni watu ambao hawaamini kuna Mungu, akamfuata mtu mmoja ambaye alikuwa anajiita ni nabii wa Mungu, akawa ameshika kipepeo huku nyuma, akamwambia, wewe unajifanya wewe ni nabii, naomba uniambie huyu kipepeo niliyomshika yuko hai au amekufa? Sasa yule profesa alikuwa anataka kufanyaje? Alikuwa anataka kusema hivi, akisema yuko hai nitamminya afe, alafu nitamtoa amekufa. Akisema amekufa namtolea yuko hai. Kwa hiyo jibu lolote atakalotoa ameshindwa, na nitaprove kwamba kweli hakuna Mungu. Kwa hiyo kana muulize, he, niambie huyu kipepeo yuko hai au amekufa? Yule nabii akamwangalia akasema, ninachojua ni hiki, maisha ya huyo kipepeo yako mikononi mwako. Wewe ndio utachagua kama awe hai au awe amekufa. Huyo jamaa hey, kaambia nini? Akasema, nataka uchague kwa amekufa huko. Akasema no, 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 ninachofahamu for sure maisha ya huyo kipepeo yako wapi? Ya mikono yako. Wewe ndio unataka uchague kwamba awe hai au amekufa. Na ukweli ndio hivyo kwamba maisha yetu yako mikononi mwetu. Mungu ametupa uwezo wa kuchagua. Kuna wakati mwingine itakuwa ngumu, kuna wakati mwingine itakuwa rahisi, utakuwa na changamoto, lakini mwisho wa siku ongea na mtu yoyote aliyofanikiwa atakwambia ndio, pamoja na kwamba Mungu anasaidia, lakini na mimi nilifanya sehemu yangu. Mungu hata kuja kushika mkono uende BRELA ukaandikishe kampuni.
Mungu atakuja kushika mkono kupeleke ukafanya biashara, atakupa wazo, ni juu yako kulichukua ile wazo na kulifanyia kazi. Kwa hiyo attitude yetu ndiyo inayoamua kwamba tunashirikiana vipi na Mwenyezi Mungu katika kufanikiwa. Sasa tunawezaje kama umepitia magumu, kama umepitia hali ngumu ambazo zinakusababisha upate uwe always unaona vitu katika hasi, unafanya nini ili uweze kuinuka? Unafanya nini ili uweze kuona positive wakati uko kwenye negative, ili uweze kuona chanya wakati uko kwenye hasi? Kitu gani unafanya? Ni njia gani ambazo unaweza ukachagua ili uweze kuwa na kutia moyo? Unajua ndio tuna inspiration speakers wengi, tuna motivation speakers wengi, lakini baada ya conference wanakwenda nyumbani kwao na wewe unakwenda nyumbani kwako, si ndio? Bashir. Baada ya kuongea hapa, wewe unakwenda nyumbani kwako kwenye kitanda chako, mimi nakwenda nyumbani kwangu kwenye kitanda changu. Kila mtu anakwenda nyumbani kwake. Naweza tusionane tena mpaka wiki ijayo, au tusionane tena kabisa kwa ajili Mungu atakavyoamua wiki nzima itakavyokuwa, si ndio? Kwa ni uchaguzi wako kwamba unaamua kufanya kitu gani, kwamba utabaki kwenye kujionea huruma ama utainuka na kusema kwamba Mungu aliyaruhusu haya kwa sababu alijua ninaweza. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaweza kufanya, nitazituma hizi kwenye WhatsApp, wasio na WhatsApp na maybe nita print kwa sababu ya muda, tuendelee. Cha kwanza, self coaching. Self coaching, kujifundisha mwenyewe. Hakuna mwalimu anaweza kupitia kila engo ya maisha yako na kufundisha ufanye nini, lakini wewe ni mwalimu wa maisha yako. Ni hivi, Mungu alipotaka kuumba dunia alitamka. Mtu akitaka kukulaani anatamka. Mzazi akitaka kubariki anafanya nini? Anatamka. Ukifanya ukorofi mtaani, akaitwa mganga alaani mtu ambaye alifanya ule ukorofi afa amejificha, mganga anafanya nini? Anatamka tu, wala haji kumshika mtu. Anasema jamani, tunatoa siku 7, yule aliyefanya A, B, C and D anapewa siku 7 aje aombe radhi, au baada ya siku 7 hiki ndicho kitakachotokea. Anaanza kutamka. Na kweli kweli, usiposikiliza ukaenda ukatubu kama umehusika, yale yote yanayotamkwa yanaanza kufanya nini? Yanaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu maneno yanaumba. Kwa hiyo self coaching manake ni nini? Unajifunza manake ni nini? Kwamba katika kila siku maneno yanayozungumzwa juu yetu yanatupelekea sisi kufikiria kile ambacho tunakifanya na kutupeleka kule ambako yale maneno yanasema. Kwa hiyo kama ninataka kwenda kwenye eneo fulani, kama ninataka kutoka kwenye kuajiriwa kwenda kwenye kujiajiri, lazima self coaching yangu nianze kujiambia maneno ambayo yananipeleka mimi kwenye kujiajiri. Kwa namna gani? Tunafundisha kipindi kinaitwa Ideal Life Vision, ambapo ni program unajifunza wiki nzima kwenye jinsi ya kutengeneza maisha unayoyatamani. Ni hivi, kila kitu kuanzia nguo ulizovaa, urembo unaojitengeneza, nywele unavyokata, mahali unapoishi, kila kitu unachokifanya kimeandikwa kwenye nafsi yako kulingana na maneno ambayo uliyasikia na ukayakubali huko nyuma. Ndio maana kuna wengine wanakuwa na saluni, wengine wanakuwa na duka, wengine wanakuwa kwenye wanauza baa, mwingine anakwenda kufanya hiki. Kila mtu kulingana na kwenye subconscious mind yake, kule ndani ya nafsi yake alivyosikia akaamini, inampelekea kufanya vile ambavyo amejiandikishia mle ndani. Ndio maana kuna nguo ambazo naweza kuvaa, kuna nguo siwezi kuvaa. Sijashikiwa kiboko na mtu, lakini kuna nguo nikiangalia nasema hii siwezi kuivaa, labda nikiwa peke yangu chumbani, lakini siwezi kuvaa kwa watu wengine. Kwa nini? Ndani yangu kuna ile program iliyoandikiwa mle ndani, ile nguo sio. Kuna urembo naweza kufanya, kuna urembo siwezi kufanya. Kuna maneno naweza kuyasema, kuna maneno siwezi kuyasema.
Kwa nini? Kuna program imeandikwa mle ndani ambayo inafanya inakuwa ngumu kwangu kufanya vitu fulani na rahisi kwangu kufanya vitu vingine. Kuna mtu mwingine ni rahisi sana kukopa, lakini sio mrahisi sana kufanya investment. Kuwekeza ni mgumu sana, lakini kukopa ni mwepesi sana. Kuna mtu mwingine ni mwepesi sana kuwekeza, lakini ni mgumu sana kukopa. Kuna mtu mwingine ni mwepesi sana kusaidia wengine, lakini ni mgumu sana kujisaidia yeye. Kuna mtu mwingine ni mwepesi sana kujisaidia yeye, mgumu sana kusaidia wengine. Unaona? Haya yote tunayoyafanya hapa duniani kila siku, shule tunazoamua kwenda kusoma, watu ambao tunashirikiana nao, mavazi ambayo tunakubali kuyavaa, maneno tunayokubali kuyasema, nyimbo tunazokubali kwamba ni za kawaida tunazisikiliza, zote zinatokana na ile program, ile program unaweza kuita nini kwa Kiswahili? Ni program. Ni jinsi ambavyo umekubali maneno yaliyosemwa huko nyuma, uliyosikia huko nyuma kutoka kwa wazazi, marafiki, ndugu, jamaa, walimu, polisi, wanasiasa, ukayakubali, ukayaweka ndani ya maisha yako. Hivyo vyote sasa vinakupelekea unafanya maamuzi unayofanya leo. Kama hujaridhika na maamuzi ulionayo leo, ina maana lazima ubadilishe kile ambacho kiko ndani yako, kwamba unasikiliza kitu gani, unaamua kwenda mahali gani. Sasa unafanyaje wakati huna mtu wa kukuambia kile unataka kufanya? Unaanza kujisikilizisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kwenye Hekima Mastermind, tunasema lazima uandike ndoto yako. Hizo karatasi nilizowapa, unakwenda kuandika ndoto yako ni kitu gani, unatamani kufanya kitu gani, unaona mpaka wapi leo. Sio sema kwamba utaenda mpaka pale unapopaona kwa leo. Ukifika pale, inua tena macho yako uone mbele zaidi. Ukishapaona pale, anza kujizungumzisha kama yule mtu wa pale. Asubuhi unapoamka, mchana na jioni, zungumza na nafsi yako yale unayotaka kuyafikia. Sijui naeleweka. Kwa hiyo kama nataka kuwa na chuo kama mimi, najizungumzisha sio kwamba nina chuo kikuu ambacho kitakuwa number 1 Africa. Najizungumzisha asubuhi, mchana na jioni. Ninapoangalia kwenye kioo najiona ni kama Vice Chancellor wa chuo kikuu kitakachokuwa number 1 Africa. Ninapoongea kuhusu ndoto, mahali popote ambapo naona kuna watu wenye uelewa mastermind, maana sio mahali pa kushare kila mahali kushare ndoto yako. Ninazungumzia ndoto yangu. Unajua ni kwa nini naizungumza? Kwa sababu maneno yanaumba. Inanisukuma mimi kuanza kufanya maandalizi ya kuwa na chuo changu. Na wewe popote unapotaka kwenda, hakikisha ndoto yako isikae tu humu kichwani. No. Ni hatari sana kuiacha hii ndoto ikae endeka. Kwa nini? Utamfikia mahali utakuwa chizi. Ukiendelea kuiacha ndoto yako humu kichwani, itakusumbua, itakusumbua, na mwisho wa siku unaweza kusababisha hata ukawa mwenda wazimu. Watu wanakuona unatembea unaongea, ni kwa sababu umeiacha ndoto imekaa humu, inakusumbua. Nafanya nini? Mbona naona ninaajiri watu 100, hii mpaka leo na mtu mmoja tu house girl. Nafanyaje? Lakini ukitoa kule kichwani ukaiweka kwenye karatasi hizo zilizokupa, alafu ukaanza kujiongelesha wewe mwenyewe, ukaanza kujiongelesha, then ukapata rafiki wa karibu ambaye unamwamini, ambaye anaweza kukutia moyo. Usikubali kuwa na marafiki ambao ukiwaambia ndoto zako wanakuvunja moyo. Vunja urafiki na watu kama hao. Ukimwambia anakwambia inawezekana, ndoto yako ngumu lakini inawezekana, jipe moyo, itakucost lakini inawezekana. Siku moja jamaa mmoja atuambia, kwa hela hiyo hamwezi kupata nyumba. Nikamwambia wewe, nitapata nyumba na nitakuita kuja kuiona. Na nimuita. Kwa nini? Nikamwambia no, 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 huwezi ukanisemesha hivyo. Wewe ni nani mpaka useme hivyo? Kuna watu wanapata nyumba nzuri kuliko hiyo unaonyesha kwa nusu ya hii hela ninayokupa leo. Wewe kwa tamaa yako ya pesa kama dalali, usinisababishie mimi kukata tamaa. Naambia na ukirudia tena kusema hivyo sita contact tena kama dalali. Kwa pesa hizi utapata nyumba kama hivyo. Wewe unaiona ndogo. Shindwa. Usikubali watu wanaosema maneno hasi wakae karibu na wewe. Ikibidi kuwakata kama marafiki ama kama ndugu, wakate.
Kuna ndugu wengine nawaweka mbali, nawapenda, ni ndugu zangu wa damu, lakini sikae nao, nawaona mara moja moja. Wengine nawaona tu kwenye event, kuna sherehe naonana, lakini kuna wengine naonana almost kila wiki, sababu tunaendana. Na hata hivyo sio wote nawaambia kile kilichoko ndani yangu, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kuelewa na kunitia moyo. Wataalamu wanasema kwamba ukisikia neno hasi mara moja, ili ulifute kwenye system yako, itabidi ulisikie mara 70. Yaani mtu akikwambia wewe ni mjinga mara moja, itabidi useme mimi ni si mjinga mara 70 ili kufuta ile mara moja. Yaani neno hasi linakaa ni kama sufuria ambayo imeshika masizi. Unakwangua, unaosha, unakuja, bado unachukua steel wool, sugua, unasugua, unasugua mpaka hatimaye ina kwa upishi mmoja tu. Uko sawa? Kwa hiyo jihadhari na watu wasema hiyo ni namba moja. Kwa hiyo jifunze kujifundisha, jifunze kujiongelesha wewe mwenyewe kuhusiana na ndoto yako. Maana yake lazima ujue unakwenda wapi, lazima uone unakwenda wapi kutokea hapa. Maana yake lazima uwe una macho ya kuona zaidi ya vile ulivyo hapa leo, na uinue yale macho yako yaone, alafu uandike, alafu uanze kujizungumzisha, alafu uanze kuongea na wengine. Namba mbili, motive. Kusudi lako ni nini? Kitu kwa nini unataka kuwa na fikia pale unapoona? Msukumo unaokusababisha utafute kile unachokitafuta ni kitu gani? Kwa sababu ukiwa na msukumo ambayo ni si mzuri, unakata tamaa kirahisi. Watu ambao wanakata tamaa kirahisi ni kwa sababu nimegundua ni watu wengi ambao msukumo wao unatokana na vitu ambavyo ni vitu na vita ni vitu vyepesi. Kwa mfano mtu anataka umaarufu tu ili ajulikane. Ujulikane ili iweje? Tukujue tu jina lako 900 inapendeza basi. Unakuwa maarufu kwa sababu unataka kuwa maarufu basi. Zaidi ya hapo nothing. Mwingine anataka ili apate hela nyingi tu. Mwingine anatamani ili anasema nataka biashara ili awe na pesa nyingi. Ili iweje? Ukishakuwa na pesa nyingi alafu iweje? Hata ungekuwa tajiri kiasi gani, kuna limit ya chakula unachoweza kula kwa siku, si ndio? Hata ungekuwa bilionea wa dollars, huwezi ukalala vitanda viwili kwa sekunde moja. Utalala kitanda kimoja. Huwezi ukalala kwenye nyumba mbili kwa wakati mmoja. Siku tukishaamua kulala nyumba hii, utalala nyumba hii. Labda kesho yake uhamie nyumba nyingine. Na siku moja utalala kule chini kwenye futi 6. Kwa pesa nyingi, so what? Hizo zote ni byproduct. Mwingine anataka ili awe na power. Watu wanapenda, wanajisikia raha kuwa na nguvu kwamba nina wafanyakazi 20. Yaani nikipiga simu hapa wote wanakuja wana line hapa, wanasubiri niwaambie wafanye nini. Alafu basi penda tu hivyo. Kwa hiyo motive yako lazima ujipime, lazima ujiulize kwamba unapotamani hicho unachotamani, kile unachokiona unakitamani ni kwa ajili gani, ni sababu gani, ni msukumo gani ambao unao. Sasa hapo lazima ni qualify vizuri kwamba tumeumbwa na Mwenyezi Mungu wote, kwamba lazima kwanza tuhakikishe mahitaji yetu ya kawaida tumeyatimiza. Kwa mfano, kuwa na nyumba nzuri, ukae mahali roho inapenda, sio mahali pesa inasema. Uvae nguo unapenda, sio kwa sababu pesa yako inasema hivyo. Alafu ule chakula roho inapenda. Kama leo ukiamua unakula hiki unakula, sio kwa sababu unaangalia mfukoni ndio unakula kwa sababu ndicho unachotaka kula siku hiyo. Hiyo tumeumbiwa, hiyo ndio nani. Alafu namba 4 ni kwamba tuwe na uwezo wa kusaidia wengine. Kwamba nikae nyumba napenda, nivae vitu napenda, nile ninachopenda, na bado nibakie na uwezo wa kusaidia wengine. Kuanzia wale wa nyumbani kwangu, manake familia yangu, extended family na marafiki. Kwa hiyo hiyo isikusumbue kutamani kuwa na nyumba nzuri ni jambo zuri kabisa, wala usijisikie vibaya, wala usi apologize, wala usifikie mahali unasema lakini mimi yani ningetamani yani niendeshe gari zuri. Hiyo ni haki yako kama mtoto wa Mungu. Haya magari yametengenezwa ili waendeshe nani?
Sisi wale wacha Mungu lazima uwe na nyumba nzuri, uwe na gari nzuri, ukae nyumba ambayo nafsi kwenye neighborhood ambayo unafurahia, safe kwa ajili ya watoto wako, na pia watoto waende shule nzuri, wavae vizuri, waende holiday vizuri. Hiyo ni matamanio mazuri na ni shauku yangu kwamba kila mmoja wetu afikie hapo. Ukishafika level hiyo, hata kutumikia wengine sio tatizo. Unajua ni ngumu sana, kama ningekuwa ni mgonjwa na maskini na nina huzuni, ingekuwa ni ngumu sana mimi kuwatumikia nyinyi. Nawezaje? Mimi mwenyewe ni mgonjwa, sijala vizuri, nina shida nyumbani, nikifika nakuta watoto wanasema hawajala, sijui labda wanadaiwa ada, sijui gari limeporomoka, sijui nyumba inavuja. Yaani hata hapa nisingeweza kukaa. Ningeambia leo si. Ndio, ni nature kwamba ni ngumu sana kuwatumikia wengine vizuri wakati wewe mwenyewe hali yako haijakaa vizuri. Lakini sina maana ungojee hali yako ikae vizuri ndio anze kuwatumikia wengine, hapana. Nina maana kwamba wakati unajenga ile usisahau kuwatumikia wengine, na ujenge ile ukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu, inampendeza Mungu watoto wake tukifikia mahali hapo ambapo tuko fresh kabisa, alafu tunaendelea. Unajua Mungu anafurahi sana tunapoenda kumwabudu, tunapoenda kwenye nyumba ya ibada, sio kwa sababu tuna shida. Unaenda kwa sababu unampenda Mungu. Makanisa yamejaa sasa hivi kwa sababu watu wana shida. Wakishapita kwenye ile shida huwaoni, sijui msikitini. Lakini makanisani watu wanajaa, utafikiri wanampenda Mungu. Ngoja wapate, hutawaona. Hali ikishakuwa vizuri hamna. Sasa fikiri Mungu anajisikiaje? Wewe utajisikiaje rafiki yako anakuja kwako tu anapokuwa na shida? Siku mambo yakaa fresh umuoni, apigi hata simu ya kushoka, alikuwa anakusalimia tu, hamna. Ukiona tu simu yake unajua oho, tayari ana shida. Of course Mungu atakusaidia, anasema njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka, nitawapa pumziko, sawa. Lakini anapenda na yeye anaona mtu anakwenda kufanya swala, kwenda 5 times a day, sio kwa sababu una shida, sio kwa sababu unaenda kuomba. Sema nimekuja leo nakushukuru tu Mungu, yani and I love you. Umenipa kila kitu na bado umenipa uhai. Sababu unaweza kupata hivi vyote na usiwe na uhai. Unaweza kupata hivyo vyote ukawa mgonjwa kwa kitandani. Ni nyumba moja tumenunua hapa Kinondoni miaka 3 iliyopita. Huyu mzee yuko kitandani, hana hela za matibabu. Yaani sisi tunanunua ikabidi tuongeze pesa, akasema siwezi, yani nafsi yangu hainitumi kununua kwa bei hii kwa sababu huyu mzee ni mgonjwa. Sema nitanunua, hapana, bei ya kukupa mzee nitakupa hii hapa. Siwaambie madalali, lakini mzee nitakupa hii hapa, nenda ukatibiwe. Kwa hiyo unaweza ukawa na vitu vyote vina bado ukawa kitandani. Sasa ukiwa na afya uko mzima, alafu unakwenda kumshukuru Mungu, Mungu anakuongezea, anasema huyu ilikuwa aondoke kesho, kingoja tumpe tena miaka 10. Anajitambua huyu. Sasa nani aje na mfuate yule pale, yule pale ajitambue. Mungu atusaidie. Namba 3, jinsi ya kuwa na attitude, mtazamo mzuri, unaitwa power of visualization, nguvu katika macho, vile tunavyoona. Unajua ni kwa nini kizazi cha sasa hivi ni kigumu sana kukisaidia? TV, internet. TV, internet imeshape kizazi hiki, hata serikali haina uwezo wa kushape watu namna hiyo. Vile tunaona kwa macho yetu kwenye TV, kwenye media, vile tunavyoviangalia vinatushape. Ndio maana wakati wa Nyerere, wakati wa communism walizuia TV. Hakutaka. China na Urusi wakati wa Marx na Lenin walizuia TV, sema no. Kwa nini? Zanzibar walianza kuwa na television ya taifa kabla ya Tanganyika, si ndio? Kwa nini? Nyerere alikataa, alijua watu wakiona tu watazibuka, sitaweza kuwa control. Na kweli ulipopata tu TV, baada ya muda ilibidi ang'atuke, watu wakazibuka. Kwa sababu tunachokiona kina nguvu kweli kwenye kuimpact nini tunafanya. Wakati tunakuwa, babangu alikuwa na control TV na redio vibaya sana.
Kwa na cabinet ile TV ilikuwa inawekwa kwenye kabati ile ambalo linafungwa, alafu anafunga na kufuli. Lakini watoto watundu tukajua jinsi ya kufanya, tunachomoa hinge zile bawaba za huku, kwa tunalibeba lote. Dakika pembeni, nisikia baba anakuja, alikuwa anasikia baba anakuja, narudisha. Yeye akija anaona kufuli bado liko vizuri, anajua mambo yako salama. Lakini kwa nini alikuwa anafanya? Kwa sababu alikuwa anajua ili niwasaidie wanangu wasiharibike, lazima ni control wanaangalia kitu gani, wanasikiliza kitu gani, ni nani anawafundisha. Na tunafanya hivyo sisi kwa watoto wetu. Nyinyi ambao tulikuwa tunamuona Ningi mnoko na sisi tumekuwa wanoko vile vile. Sio kila kitu tunawaruhusu waangalie, na wanapokuwa kwenye internet tuna control kwamba wanaangalia kitu gani, wanafanya kitu gani. Baada ya hapo kama hatupo tunazima. Kwa nini? Kwa sababu kile unachoona na kusikia kina sasa hivi nimeacha kuangalia movies wakati wapo. Kwa sababu siku moja mwanangu wa kiume akasema ile FU. Kaambia umesikia wapi hilo neno? Akasema in your movie yesterday. Sema haya. Kaambia ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa chumbani lakini nilikuwa nasikia mpaka chumbani. Akasema haya. Asante. Lesson learned. Kwa hiyo kitu gani unaona, kitu gani unaruhusu kiingie kwenye macho yako? Sio kila kitu cha kuangalia. Alafu chagua picha unazotaka ndizo uziweke kwenye saluni yako, picha unazotaka kwenye chumba chako, kwenye simu yako, kwenye laptop yako. Leo kuonyesha picha zangu, nyumba ninayotaka kuishi, mahali ninapotaka kuishi, chuo ninachotaka kuwa nacho. Kwa nini? Kwa sababu nina control kitu gani kiingie kwenye macho. Sio kila gazeti, sorry, sio kila gazeti nalisoma. Sio kila kitabu ninakisoma, sio kila page ya Instagram ninaingia. Kwa nini? Nina control, ninaona kitu gani, ninaingiza kitu gani kwenye akili yangu. Magazeti ya udaku na umbea yasiyo na ni kama kula junk food, kama kula mavyakula yenye mafuta mengi na mavyakula yenye spices mengi. It's not good for your health. Sio nzuri kwa afya yako. Lazima uchague. Tuko pamoja? Kwa hiyo angalia ni vitu gani unaona. Usipende kuangalia, yani kuna watu wengine wanapenda sana kupata habari za ajali, habari za nani kafilisika, habari nani yuko. Mimi hainisaidii, I don't want them. Kwa nini nijaze akilini mwangu nani amepata ajali, nani amekufa, nani kafilisika, nani kashindwa kulipa hiki? No, no, no. Ninavuruga akilini mwangu. Mimi nataka nisikie habari zinazonisaidia kule ninapotaka kwenda. Kama ninaelekea Kigoma, nataka habari zinazohusiana na safari yangu ya kwenda Kigoma. Kwamba nipande ndege gani au nipande basi gani, nipande, yani changamoto gani nitakutana nazo huko, nipambane nazo namna gani, nani anamjua nani anayesaidia mtu gani. Hizo ndio ninazohitaji. Hizi zingine zote zitajaza akili yangu for nothing. Humu simu, hujawahi kuambiwa simu yako haijawahi kujaa ikabidi uanze kudelete. Si ndio? Address unaanza kutafuta muuza mkaa una delete, siku hizi tumii mkaa natumia gesi. Fundi wa vikoroboi una delete. Simu imejaa. Akili yako nayo vile inajaa. Unaporuhusu watu wanaleta magarbage, magarbage inajaa, matokeo yake haina nafasi ya kuweka vitu vya maana. Inabidi uanze ku drop down vitu ambavyo havina maana. Tuko pamoja? Namba 4, maneno sasa, kuyashape yale maneno. Attitude talk for positive internal dialogue. Kuna sentensi huwa zina sentensi tunaziita nini? Ni sentensi hii inaendana na ya mwisho, lakini ngoja nizungumze hii hapa. Kuna wakati unaamua kufanya kitu, alafu kuna sauti inakuja ndani ya nafsi yako nakwambia, hivyo unadhani ni nani mpaka utake kufanya kitu hicho? Alafu unanyong'onyea, unaacha kufanya. Au ni mimi tu? Kuna sauti huwa inakujaga inakuzungumzisha kabisa. Unainuka unasema kesho nitafanya hivi, asubuhi nikiamka nitafanya hivi. Alafu unapotaka kuanza kufanya, mle ndani sauti zinaanza kusikika.
Zinaanza kuzungumzisha. Hivi wewe unafikiri ni nani? Unajua utafeli wewe. Hapo atakucheka wenzako. Angalia fulani alijaribu akafeli. Tena fulani anajulikana kuliko wewe. Tena fulani ana uzoefu wa hiyo kazi kuliko wewe. Wewe unafikiri wewe ni nani? Hata mwalimu leo kusema hivi, ana twist, anachukua maneno ya watu, anachukua yana, unajiongelesha wewe ndani utafikiri chizi fulani. Alafu unasikiliza yale maneno yanakubana, yanakubana, yanakubana mpaka unarudi kuendelea na kile ulichokuwa unafanya siku zote. Sawa? Sasa hapa ninachozungumza kwenye internal positive talk maana yake ni nini? Kwamba fungua masikio yako unapoamua kwamba sasa ninataka kuchukua hatua nyingine kwenye maisha. Fungua masikio yako, anza kusikiliza mle ndani unasikia nini. Ukisikia kitu ambacho hakiendani na kule unakotaka kwenda, tamka tofauti. Sawa? Anza kujizoesha, kujizungumzisha kinyume na zile sauti ziko ndani, kwa sababu zile sauti ziko ndani zinaweza kuwa ni shetani au inaweza kuwa ni mazoea. Sio mara zote ni shetani, wakati mwingine ni mazoea, kwa sababu Mungu ametuumba in such a way kwamba ukishagusa mahali pa moto unajifunza ili usije ukagusa tena sehemu ya moto. Kwa hiyo hata mtu yule anayesema kwamba wanawake wote ni malaya au mwanamke anasema kwamba wanaume wote ni malaya, ni jinsi ambavyo tumeumbwa kujifunza kujiwekea kama protection ili tusiumie tena. Hata mwili ulivyoumbwa hivi, sehemu yoyote ukiumia kuna kitu kinaitwa kovu. Unafahamu kovu? Kovu ni ngozi, lakini ni ngozi ambayo imekuwa ngumu. Unajua ni kwa nini inakuwa ngumu? Inakuwa ngumu ili kwamba in case ukitaka kuumizwa tena pale pale isiwe rahisi kuumia. Kwa hiyo kovu ni the way Mungu ametuumba kwamba ukikwaruzwa hapa leo pakapona, ile ngozi hailainiki, inatengeneza ugumu fulani makusudi, ili kwamba in case mtu akitaka kuparuza tena pale usiumie. Lakini kwa sababu ya kusaidia usiumie, sasa unaonekana wa ajabu. Ngozi yenyewe inataka kutengeneza ili usiumie tena. Kunakuta mtu ana scar, ana kovu hapa usoni. Ngozi yenyewe inasema mimi ndivyo nilivyoumbwa, kwamba mtu akishaumia sirudishi tena ngozi laini, narudisha ngozi ngumu ili asiumie tena pale pale. Ndio maana unaweza kukuta mwanaume ni mgumu, yaani anaona mtu anateseka, na hivi unahitaji mtu anateseka namna hiyo umsaidie, ambia na yeye ajifunze. Yaani ameshaota kwenye ile eneo, ameota kovu, ngozi yake imekuwa ngumu, mpaka uje upake aloe vera sasa umlainishe tena, mpaka taratibu inarudisha. Kwa hiyo ni jinsi Mungu ametuumba. Lakini sasa pamoja na kama Mungu ametuumba hivyo kama self preservation ili kuzuia tusiumie tena na tena, lazima wewe utake control kwamba sawa, nimeumbwa hivyo, lakini ninataka nirudie tena. Kwa hiyo unafanya tena biashara, unafanya tena mpaka unawini. Usikubali ile natural preservation i take over, wewe lazima ndio utake. Kwa hiyo sauti za ndani inaweza kuwa ni ya shetani, ya ibilisi, au inaweza kuwa ni sauti ya mazoea ambayo nia yake sio mbaya, nia yake ni kuzuia usiumie tena. Sema wewe unataka kuamini tena wanawake, unakumbuka fulani alikufanya nini, unakumbuka fulani mamako mwenyewe, unakumbuka alikufanya nini, alafu tena unataka kuamini tena. Ile sauti inaweza kuwa shetani au inaweza kuwa ni mazoea, inajaribu kulinda, lakini pamoja na kulinda inakuzuia usitoke nje. Ni sawa na yule mama aliyosema sitamruhusu mwanangu aende kuogelea mpaka ajue kuogelea. Sawa, anataka kumlinda mtoto wake asife kwa kuzama, lakini sasa atajuaje kuogelea kabla hajaenda kujifunza kuogelea? Kwa hiyo yule mtoto hata ajifunza kuogelea. Kwa hiyo ile sauti ya ndani ile, natamani uwe makini na kuwa unaisikiliza. Inapokuja kinyume na kile unataka kufanya, ongea kinyume chake, sema ndio, ninaelewa, lakini huyu anaweza kuwa tofauti. Nitajaribu tena, pamoja na kwamba niliumia mara kwanza, nitajaribu tena. Na uzungumze kwa sauti. Ingia chumbani kwako, zungumza kwa sauti, sema pamoja na kwamba nilipofanya biashara mara ya kwanza nilipigwa, nitajaribu tena. Safari hii nitaomba zaidi, safari hii nitajifunza zaidi, safari hii nitaweka mechanism zaidi za kuzuia nisipigwe tena, lakini nitarudi tena na tena mpaka nitashinda. Kwa Sababu Mungu yuko pamoja nami. Kwa hiyo unazungumza tena na tena, unaongea kinyume na ile sauti mpaka, kwa sababu usipoweza kuishinda ile sauti hutafanya. You will never do it. Ile sauti ikakushinda, usipotamka kinyume na ile sauti ile ya ndani, bora hata sauti ya rafiki. Unajua sauti ya rafiki unaambia, ah, bwana wewe ondoka, acha usinipigie kelele. Lakini sauti ile za ndani
Inakatisha tamaa.
ni ngumu sana. Ya, inakukatisha tamaa, ni ngumu sana. Ile sauti inakwambia wewe ni mrefu sana, watu warefu hawafanikiwi, au wewe ni mfupi sana, au wewe ni mweupe, au wewe ni mweusi, au wewe sijui ni Mwafrika, au wewe sijui ni kabila hili, au wewe sijui ni ile sauti inakwambia wewe unafikiri watu wa kabila lako wanafanyaga vitu kama hivi. Ile sauti ile usikubali iendelee kuongea bila kuweka mpinzani. Ambia no, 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 umetawala kwa muda mrefu, sasa nakuletea mpinzani. Kuanzia sasa nitaamua, sio wewe. Na haitakata tamaa mpaka siku unaondoka duniani, ile sauti itakuwepo, haitaondoka. Lakini wewe unatakiwa utawale. Mungu amekupa mamlaka ya kutawala maisha yako, kutawala dunia yako. Sijui tunaelewana? Tunaelewana eh? Okay. Ya mwisho. Yes, muda mzuri. Ni maneno. Ni maneno. Kwa pale mwanzo tuliona sentence, lakini neno. Zile sentence unatamka neno gani? Tumesema mtu akikulaani anafanya nini? Anatamka. Na hatamki chochote, kuna maneno. Ndio maana sio kila mtu anaruhusiwa kulaani, si ndio? Tuna wengine tunaita waganga, wengine tunamuita shangazi, wengine tunamuita babu, kwa sababu kuna maneno specific wanayatamka. Sio tu ovyo ovyo sema tuseme no, no, kuna maneno specific wanayatamka kwa sababu yale maneno yana nguvu, si ndio? Sasa nguvu ya neno hajatoa shetani, hajatoa Magufuli, ametoa Mungu kwa kila mwenye pumzi. Una nguvu. Nguvu ya kwanza kabisa Mungu alompa ni maneno unayotamka juu yako wewe mwenyewe. Yana nguvu ya kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo unasema nini? Unaachilia maneno gani juu ya kwako wewe mwenyewe? Nguvu ya pili amepewa mzazi. Mzazi wa kiume na wa kike, lakini zaidi mzazi wa kike. Mzazi wa kike amepewa nguvu ya kulaani, mzazi wa kiume amepewa nguvu ya kubariki. Laana ya mama ina nguvu kuliko baraka ya baba. Mama akikulaani, baba akikubariki, umekwisha. Umekwisha. Kwa nini? Kwa sababu umekaa kwenye tumbo lake miezi 9. Ukatoka akakutunza kwa miaka 5. Katika ile miaka 5 angekuacha ungekufa. Mtoto wa binadamu ni tofauti na mtoto wa wanyama. Wanyama anaweza kazaliwa leo akakimbia akaishi. Mtoto wa binadamu ukimwacha is useless. Kitakojoa, kitakunya, kitajinania hapo, kitakufa. Akiwezi kuinuka kitafute chakula, hakuna hata shingo hawezi kunani. Kwa hiyo Mungu ameweka nguvu ya maneno ya mama, nguvu ya maneno kwa baba. Lakini hayo okay, tuachane nayo. Sitaongea, tulizungumza kipindi fulani kuhusu stakeholders. Tulizungumza kuhusu kwa nini ni muhimu kuhakikisha wazazi wako kwa sehemu yako hawana sababu ya kusononeka. Lakini leo nataka kwenye hii ya winning attitude, nataka ujue nguvu iliyo katika maneno unayotamka we mwenyewe. Unasema nini juu yako wewe? Unajitamkia maneno gani? Unajisemea maneno gani wewe mwenyewe? Bashiri, huwa unajiambia maneno gani? Neno gani zuri huwa unasemaga juu yako wewe?
Kama nipo katika hali ile ambayo ya kunikatisha tamaa, huwa najiambia don't give up.
Usikate tamaa. Kwa hiyo huwa unajitamka, unasema Bashiri never give up.
Yeah, never. Natengeneza never. No, never give up.
Kwa hiyo unasemaje? Huwa unasemaje?
Naomba nimalize. Kwenye part ya never give up, nasema never give up, lakini hapo huwa na maneno matatu naongea. Rise up investor.
Rise up, rise up investor.
Investor. Yeah,
Unajisemesha wakati unasema hivyo unakuwa uko wapi?
most kwenye time zote ambazo unakuwa na ukiwa alone umetulia, afu unaanza kuthink hivyo, nimemiss kitu Kwanza kaambia, never give up Bashir. Never give up investor. Rise up Mr. President.
Yeah. Excellent. Naomba tumpigie makofi. Anasema never give up Bashiri, never give up investor. Rise up and rise up.
Mr. President. Mr. President.
Rise up with the president. Anajitamkia haya maneno and I'm telling you, kuna kitu kinaumbika mle ndani na kuna vitu vinaumbika around him ambavyo vita shape destiny yake, vita shape kule anakoelekea. Kumbushe jina Charles.
Charles.
Ehe. Wewe ni maneno gani huwa unajitamkia? Au kama hujawahi sema ni maneno gani kuanzia leo utakuwa unayasema juu yako wewe?
Mimi huwa najitamkia kwamba no matter where I am today, my tomorrow will be different. Huwa ninajipa matumaini kwamba licha ya kwamba sasa hivi niko katika hali ngumu, lakini kesho yangu itakuwa.
Okay. Yes, my brother. Amesema my tomorrow, haijalishi leo niko wapi, kesho yangu itakuwa tofauti. Yes.
Mi sina attitude ya kuongea kujiongelea mwenyewe, lakini huwa nafikiria kuwa na imani yangu, huwa nafikiria kuwa siku moja nitakuwa kiongozi au mfano kwa watu wengine in case of positive way.
Okay. Dadangu naitwa Tunu.
Tunu.
Ah, what a name, Tunu. Tunu, huwa unajiambiaga maneno gani? Au kuanzia leo utakuwa unajiambia maneno gani?
Mimi huwa najiambia, yaani kama nikipata kitu nikiwaza, nasema hii inabidi nifanye kazi zangu kwa bidii, nifanye biashara zangu kwa bidii, nifikie malengo yangu, nisichoke. Yaani nijitahidi, yaani kama mfano kuamka asubuhi niende kwenye biashara zangu ili nifikie malengo yangu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo yaani sipendi kujikatisha tamaa. Yaani kama na mfano nasema leo nataka niende nikaangalie biashara fulani kule, nahisi inaenda vizuri baadaye sasa nahisi mbona nikienda kuangalia ile biashara sitoiweza, lakini baadaye nasema acha tu niende, nitajua huko huko nitaweza ama nitaenda ile sehemu nitaangalia, nikirudi nasema inabidi nifanye juhudi ili niweze kuendelea zaidi.
Upende Sawa kabisa. Kwa Tunu unajipa moyo kiasi fulani. Okay. Yes.
Mimi ni kujipa moyo tu kwa kweli. Huwa najipa tu moyo.
Unajipa moyo. Wewe unatamkaga jina lako.
Najitamka.
Ngoja niwape, okay, thank you. Ngoja niwape jinsi ambavyo generally inatakiwa ufanye. Namba moja, lazima uiaddress nafsi yako. Sijui kama umewahi kufika sehemu ambayo either wanatamka laana ama wanatamka baraka kwa mtu. Huwa wanaiaddress, huwa wanaitamka, huwa wanaisemesha ile nafsi ya mtu. Wanasema mtu uliyefanya hiki, tunasema hivi, ikiwa hutafanya hiki kwa hivi, haya ndiyo mambo yatakayotokea. Na wanaongea bila mashaka yoyote, and I'm telling you it will happen. Hata kama wewe ni mcha Mungu kiasi gani, it doesn't matter. Kwa sababu ya jinsi ambavyo, kwa sababu wanaongea direct na nafsi yako. Na ndio maana namba moja, lazima uongee na nafsi yako. Mfalme Daudi huwa alikuwa anaongea sana na nafsi yake, akasema kwamba naambia, nafsi yangu umuhimidi Mungu. Anazungumza na kuziangalia fadhili zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo namba moja, asubuhi au ikiwa ni jioni, jifunze kuongea na nafsi yako. Nasema Tunu, umefanikiwa. Namba mbili, unaongea na nafsi yako, lakini namba mbili, usiongee kwa future tense au kwa tense ya ambayo ni yani kwa mashaka mashaka. Useme kwamba Tunu utafanikiwa au Tunu hapa sio mwisho. Okay, ya kujitia moyo is okay, lakini nataka ufikie mahali sio tu kujitia moyo, lakini kuongea kwa uhakika, yani kana kwamba unajibariki. Unasema kwamba Tunu umefanikiwa. Nakwambia mimi ninachofanya, na napofika mahali nimekwama kabisa, Naangalia kwenye kioo nasema, Timothy, iko njia mahali hapa. Iko njia mahali hapa. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ingawaje sijaiona, lakini ipo njia. Kwa sema Timothy, iko njia mahali hapa. And then namuaddress Mungu, naambia Mwenyezi Mungu nisaidie nione. Kwa sababu ipo. Ni mimi tu sijaiona kwa sababu ya sababu ziko nyingi. Lakini ni mimi tu sijaiona, lakini njia ipo. Ninapozungumza kuhusu university huwa sizungumzi kama future. Ninasema Timothy, wewe ni vice president wa Hekima University. Kwa unazungumza kana kwamba iko tayari. Kwa unasema kwamba sitaka, na pia usizungumze kitu ambacho hutaki. Zungumza kitu ambacho unataka. Sijui hapo naeleweka. Kwa mfano ukiwa naumwa usiseme Timothy huumwi. Sema Timothy wewe una afya njema. Kwa hiyo sizungumzi ambacho sikitaki, kwa sababu kumbuka power of visualization, huwa maneno tunapotamka yanaleta image. Kwa hiyo ninaposema Timothy huumwi, image inayokuja ni Timothy ni ugonjwa. Ninaposema Timothy una afya, image, picha inayokuja ni afya. Sijui unaelewa? Ingawaje technically ninachokiongea ni hicho hicho, lakini kwenye picha kinachokuja ni vitu viwili tofauti. Sawa? Nikisema Timothy huna shida, ama Timothy wewe umefanikiwa, tofauti. Nazungumza kitu hicho hicho, lakini maneno nayotumia yanaleta picha tofauti. Sawa? Maneno nayotumia yanaleta. Kwa hiyo ndio maana yake nasema kwamba namba moja, ongelesha nafsi yako. Namba mbili, ongea salama tu, karibu.
Habari zenu. Shikamoo mwalimu.
Marhaba.
Mwalimu, samahani, ni kidogo mgeni.
Ndio.
Nimekuja kuuliza hivi darasa la Hekima Talk.
Karibu, karibu kae, tutakuona tukitoka.
Ah, asante.
Kwa hiyo ongea, namba moja, ongea na nafsi yako. Kwa hiyo jisemeshe, tamka jina lako. Iko sababu ulipewa hilo jina. Iko sababu ulipewa hilo jina. Huwa wanasemaga mchawi akija usiku akaita jina lako akasema Tunu, alafu usiitike, hawezi kufanya kitu. Unajua hiyo? Hawezi kufanya kitu. Lakini akisema Tunu, ukasema Abe,
Tayari.
anakuchukua mnaenda wote India au Nigeria. Iko sababu ulipewa hilo jina Bashiru. Ndio maana nasema kuna njia ya kutumia maneno. Iko sababu ulipewa hilo jina, jina lako la kwanza, wala usitumie jina la pili wala la tatu, wala hii sio uchawi, wala hii sio voodoo. Hii ni kawaida kabisa kwamba mama yangu huwa kuna jinsi akiniita ninajua nimekosa. Siku zote ananiita Tim, Tim, Tim. Nikisikia Timothy, ay, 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 ay. Yaani ameniita jina zima lilivyo. Ay, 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 Mungu wangu nimefanya nini sasa? Naanza kujiandaa sasa, sijui tukajaladie. Nakumbuka zamani naenda kujaladia. Weka makaratasi. Iko sababu ulipewa hilo jina, na usisubiri wachawi, usisubiri watu wanaotoa laana baraka walitumie. No, wewe mwenyewe anza. Ukienda mahakamani ukiapa, wanasemaje? Lazima utamke jina lako, mimi Timothy. Then unaanza kutamka yale maneno ya kiapo. Kwa hiyo namba moja nimesema kwa ajili ya kutumia ili kutengeneza attitude, ili kutumia maneno, namba moja lazima utamke jina lako, ongea na nafsi yako. Namba mbili, ongea kama leo kwamba mimi nimefanikiwa, iko njia mahali hapa, mimi ni mfanyabiashara mkubwa, kesho yangu haina shida, kesho yangu iko salama, mimi nina afya njema, nimebarikiwa, ninafanikiwa, ninapanda hivi. Kwa unazungumza, usiongee kitu usichokitaka, ongea kitu unachokitaka. Alafu kule mwishoni, kabla hujatoka pale mahali, lazima uunganishe na nani? Mungu. Mwambie Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali hutaona.
Kuna gari hutaliona, Mwenyezi Mungu atakuvuta. Kuna mtu mwenye nia mbaya hutamuona, Mwenyezi Mungu atamtoa. Kwa sababu watu wabaya wapo, si ndio? Watu wenye nia mbaya wapo kila mahali. Watu wasio na conscious wanaoweza kumuibia hata mtu ambaye hivi unajua kuna matapeli wanatapeli watu wanataka kwenda India kutibiwa. Yaani mtu anaenda kukopa benki, anaumwa, anaenda kutibiwa India, alafu mtu anakuja na mtapeli, anamwacha mtu ana mkopo na ana mgonjwa. Yule mgonjwa anakufa. Lakini mtu yuko salama kabisa, anachukua ile pesa anaenda kuitumia. Anasema Mungu wangu, yaani inakuwaje? Yaani unajua sielewi. Nasema basi sijui, namwachia Mungu. Bake mambo mengine yani sio rahisi kuya imagine kwamba unajua kabisa huyu kakopa hela aende kutibiwa, afu unakuja unaitapeli, afu ile unaenda unaitumia kabisa, yani uko okay kabisa. I don't know. Lakini ndio maana nasema malizia na Mwenyezi Mungu nisaidie, naomba uwe sehemu ya biashara yangu. Na ndio maana sehemu ya kipato chako lazima upeleke kwa Mungu na kwa watu wenye uhitaji kuliko wewe. Lazima. Hata kama kipato chako ni shilingi 1000 kwa siku, at least chukua shilingi 150 peleka kwenye nyumba ya ibada, 50 wapelekee watu wenye uhitaji. Usiseme mimi kipato changu ni shilingi 1000 tu kwa siku, mimi kipato changu ni shilingi 5000. Ile ile anzia hapo hapo. Tenga ile, chukua 900, 100 ile peleka 50 huku, 50 huku. Labda usipeleke hiyo, subiri mpaka ifikie 500 au 1000, haijalishi, lakini usitumie hela yote. Hiyo ni sehemu ambayo inamaanisha ni kama vile unamwambia Mungu kwamba wewe ni partner wangu. Wewe ni partner wangu na nitakupa 10%. Ile 10% nampaje Mungu? Napeleka kwa wale watu wanaoendesha ibada, alafu napeleka na wale watu wenye uhitaji mtaani. Naambia hiyo nimempa Mwenyezi Mungu. Mungu anakuwa partner wako. Na Mungu anatoa ahadi, anasema kwa kufanya hivyo nitakulinda against wachawi, against matapeli, against watu wenye nia mbaya juu yako wewe. Sawa? Na lazima tumuite Mwenyezi Mungu awe sehemu ya maisha yetu, kwa sababu hatuna uwezo wa kuona kila engo. Hata ule karoti kiasi gani huwezi ukaona nyuma kwenye kisogo. Geuka uwezi. Tuko sawa? Sawa. Nafikiri kwa leo tuishie hapo. Sijui kama tumepata kitu. Tumepata kitu, tumeelewa. Good. Kwamba tunatakiwa tuwe na mtazamo, ule mtazamo ndio unaoamua tunaenda wapi. Utakwenda as far as you can see, utakwenda umbali ule unaoona, lakini utamiliki mahali ambapo umekanyaga. You will go as far as you see and you will possess everywhere you step on. Naomba niishie hapo kwa leo. Sijui kama kuna swali.